Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuwa wananiuliza mara kadhaa kuhusiana na maoni yangu kuhusu kinachoendelea kuhusu vita ya Israel, Marekani pamoja na wa Iran. Nashukuru Mungu leo nataka nitoe maoni yangu ili na watu wengine pia waelewe kitu ambacho kinafanyika katika vita hii. Watu wengi wanajaribu kuifanya hii vita kuwa ni ya kidini, na utaona kwa namna nyingi nyingi watu wanajaribu kuingiza Biblia humo, kujaribu kutafuta haki kwa kutumia neno la Mungu na nini, ili tu kujaribu kupendelea upande mmoja. Hebu fikiria wewe ungekuwa ni raia wa Iran, alafu mataifa mengine yanakuja kukushambulia kwa sababu wanahisi una nguvu za nyuklia au mabomu ya nyuklia ambayo hawajawahi kuyaona na wala hawajawahi kusikia umemtishia mtu na wala hawana uhakika kama yapo. Israeli anasema lazima tuipige Iran kwa sababu inatengeneza mabomu ya nyuklia, itakuja kuwa na nguvu, itakuja kutushinda huko mbele. Marekani anasema safi, ngoja tuangamize. Fikiria wewe ungekuwa ni Muirani, ungetumia Biblia kujustify kinachoendelea? Hebu nikurudishe nyuma, rudi kilichotokea Iraq. Marekani aliposema Saddam Hussein ana mabomu ya nyuklia, anatishia kuangamiza dunia, na akaipiga Iraq, wakaharibu maisha ya watu, na mpaka sasa hakuna hata silaha moja ya nyuklia iliwahi kuonekana. Fikiria kilichotokea Libya. Wakasema Gaddafi ana silaha za kinyuklia, anataka kuangamiza dunia. Wameenda wakapiga Libya, nchi ambayo ilikuwa inajitosheleza, ilikuwa na maisha mazuri, wakaangamiza. Sasa hivi Libya imegeuka ni Jehanam. Sasa lazima mtu uanze kufikiria kabla ya kukubali kuwa brainwashed, kukubali kupumbazwa na watu wenye maslahi yao binafsi. Mara nyingi nimekuwa nasema watu wanasema hii Israeli iliyoko ni taifa la Mungu. Tunajua kwa hakika taifa la Mungu lipo, linaitwa Israeli. Lakini kwa asilimia ngapi tunawajua hawa wazungu kwamba ndio taifa la Mungu? Nini ambacho kinaunganisha dot za kibiblia kujua kwamba hili ni taifa la Mungu? Lakini ukirudi nyuma kwa kidogo tu katika historia, utagundua hawa ni wazungu fulani waliokuwa German, Poland, nini nini kule Uingereza, kwa maslahi yao binafsi ambayo sisi hatujui, lakini hasa hasa ni maslahi ya New World Order, ni maslahi ya Kiilluminati, ya Kifreemason, ya kutawala dunia. Likatengenezwa hii taifa ambalo linaitwa Israel, na ushahidi upo wa kihistoria, na watu waliotengeneza hili taifa wapo, wanajulikana, walio finance kutengeneza huu mradi ni familia moja kubwa sana duniani, ndio inayomiliki kila kitu unachokijua, inamiliki uchumi wa dunia, inaitwa familia ya Rothschild. Wanamiliki kila kitu unachojua, wanamiliki mfumo wa benki wote, wanamiliki mfumo wa media zote, ndio waliotengeneza hili taifa.
Kwa hiyo lazima watu waamke, wasikae katika fikra za kidini dini, wakae katika fikra za uhalisia. Ungekuwa wewe ni raia wa Iran, ungekuwa wewe ni raia wa Palestina, ungekuwa wewe ni raia wa Libya, ungekuwa wewe ni raia wa Iraq. Sio habari ya dini, usiseme ni Waislamu. Kwa taarifa yako, Palestina ina Wakristo wengi kuliko unavyofikiria. Irani ina Wakristo wengi kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo usiseme kwamba wanawaua kwa sababu ni Wakristo, ni kwa sababu wewe ni mvivu wa kufanya utafiti. Sasa kitu ambacho haujui, hii dunia iko controlled. Ndio maana dunia kwa namna nyingi inajaribu kubadilisha story, kubadilisha narrative, kwa sababu watu wenye nguvu ya media, watu wenye nguvu ya fedha wanaweza wakabadilisha historia wakaifanya wanavyotaka wao. Watu wengi shule mlisoma kwamba Hitler aliua Wayahudi wanaoitwa Wayahudi milioni 6. Lakini ngoja nikwambie kitu ambacho shule haijawahi kukufundisha. Shule haijakufundisha kwamba hapa Kongo mzungu mmoja ambaye alisemaga Kongo ni mali yake, ni miliki yake, aliua watu milioni 10, watu milioni 10 kwa ajili ya kuimiliki Kongo. Anaitwa King Leopold wa Ubelgiji. Haujawahi kufundishwa na wala huwezi kufundishwa. Kule Namibia, Wajerumani waliua kabila la Wanama kuanzia 40,000 mpaka 80,000. Wakamaliza asilimia 80 ya kabila zima. Kabila zima likabaki na watu asilimia 20 tu. Haujawahi kufundishwa. Waafrika milioni 12, Waafrika milioni 12 walibebwa utumwani, na kati yao milioni 6 walifia utumwani, wengine walikufa katika zile meli za kubebea watumwa. Sasa hii ni story ambazo haufundishwi, ila unafundishwa Hitler mbaya sana, mkatili sana, aliua Wayahudi sijui milioni 6, sijui laki 6, sijui. Kati ya mtu aliyeua watu milioni 10, watu milioni 12, Kenya peke yake Waingereza waliua watu 100,000. Na hizo ni hesabu za makadirio, kwa sababu wao wenyewe ndio wametuandikia hizi historia. Wana maana hizo wameficha na mengine. Watu 100,000. India, Waingereza wameua Wahindi milioni 100 katika utawala wao. Milioni 100 Wahindi wamekufa India. Lakini hauji kuona dunia inakwambia Mwingereza alifanya hiki, ila Adolf Hitler ambaye aliua hao wanaojiita Wayahudi, ndio mtu mbaya kuliko wote duniani. Kwa hiyo hii vita sio ya kidini kama ambavyo mnajaribu kuitengeneza. Hii vita ni ya kisiasa, kwa sababu Biblia imetabiri kwamba wakati huu wa mwisho kutakuwa na mabadiliko makubwa katika utawala wa dunia. Na haya mabadiliko yatachochea vitu vingi vikubwa, ikiwemo ujio wa Yesu Kristo, ikiwemo taifa la Mungu sasa kamili kuibuka na kujulikana, kutawala. Yesu ndiye anayelikusanya taifa. Sasa huko ni mbali sana, tuta discuss wakati mwingine. Maoni yangu ni kwamba hii vita isigeuzwe kuwa ya kidini. Tutumie akili zetu timamu.
Maana yake Wakristo hawachelewi, pray for Israel, omba kwa ajili ya Israel. Acheni ujinga, tumieni akili. Mungu awabariki.